Ili kuishi na afya njema, kuishi nguvu, kuonekana uko vizuri, kuonekana uko bomba, uko smart. Eternal Congo, hichi ni kituo cha tiba mbadala na tiba ambayo magonjwa yoyote yale yaliyoshindikana sugu, ukija hapa basi utaweza kutibiwa vizuri sana. Nimekuja kutembelea kwenye kituo hiki cha afya ambacho kinapatikana katika manispaa ya Kalundu, na huku kuna mambo mengi ambayo nitakwenda kukuonyesha. Tutaingia ndani ya kituo, tutazungumza na daktari wa kituo na pia nitakuonyesha baadhi ya vifaa ambavyo labda hujawahi kuviona, lakini hapa Eternal Congo vinapatikana. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Tafadhali tuungane wote kwa pamoja ili kumsikiliza daktari wa sehemu hii na tujue ni magonjwa aina gani ambayo anayatibu na mpaka sasa hivi kituo kinafikia wapi, kina mafanikio gani. Tafadhali sana usitoke pembeni ya TV yako. Kikubwa, ili uweze kuwa kwanza kupata kila notification ya Baraka1 TV. Please subscribe, share, like, comment B1 TV. Daktari, jambo.
Jambo sana.
Leo tupo kwenye kituo cha afya Eternal Congo. Hiki ni kituo cha aina gani?
Ndiyo, hii ni kituo kinaitwa Eternal Congo, ni medecine chinoise. Ni medecine chinoise ambayo inashughulika na magonjwa sugu, inatunza mamaladi chronique. Mamaladi chronique ni juu ya nini? Ni ile magonjwa ambayo haitoki haraka ndani ya mwili, malgre mtu anaweza tunzwa anatunzwa, lakini magonjwa haitoki, ile inakuwa deja sugu kwake. Sasa avec medecine chinoise tunatunza ile magonjwa yote na tunaimaliza. Tunaimaliza kupitia ma produit yetu yenye iko mweta naturel yenye ilitengenezwa pale mulabo ya Chine avec société Eternal, na tunatunza tena kupitia les appareils. Kuko maappareil yenye inaweza saidia pamoja na dawa kumaliza ugonjwa sugu msiku ngapi ngapi na inaisha. Ndio.
Hichi kituo kilianza mwaka gani?
Hiyo kituo ni depuis 2012. Depuis 2012 ndio hii kituo kilianza na mpaka hivi kikingali tu na kitaendelea kwa sababu kinaitwa Eternal, Eternal ya milele. Ndio.
Ni magonjwa ya aina gani ambayo kituo hiki kinatibu?
Tunatibu magonjwa aina zote, tunaweza taja zimoja zimoja, kama vile tuberculose tuko tunatunza, ni maladie chronique, kama vile rhumatisme ni maladie chronique, kama vile magonjwa ya moyo ni maladie chronique. Tunatunza vile vile epilepsie ni maladie chronique. Tunatunza vile vile aina mbili za diabete, diabete type 1, type 2 tuko tunatunza. Tunatunza vile vile hepatite B tuko tunaenda kutunza puisque médecine moderne wanasema une maladie incurable, magonjwa yenye haiwezi pona, lakini ku médecine chinoise tuko tunaenda kuitunza na kuimaliza, na unaenda kupima unakuta ni negatif, hana tena ile virusi ya hepatite B. Tunatunza vile vile kukosa kuzaa, ugumba msehemu zote mbili, c'est aussi une maladie chronique, tuko tunaenda kuitunza na tunaimaliza, na mtu anafikiria anazaa. Tuko tunaenda kutunza kunenepa bila mpango, obésité, na yenyewe ni maladie chronique, tunaenda kuitunza na tunaimaliza. Tunatunza vile vile paralysie, paralysie ugonjwa wa kupooza. Mtu anaweza kuwa na AVC, banaisha enda naye huku na huku haiponi. Kwa Eternal tunaimaliza na unasimama vizuri sana. Hiyo ni baadhi ya magonjwa ambayo tuko tunatunza, lakini magonjwa chronique yote tuko tunaitunza hapa ku medecine chinoise.
Ili mtu aweze kufika hapa kituoni, kituo kiko wapi na mtu afanye nini ili aweze kufika hapa?
Kituo kiko Kalamabenge. Kituo kiko Kalamabenge, unapanda na barabara ya Mwami Bantu, unapanda na ile barabara mpaka juu, mwisho wa ile barabara kuko etage, na pale kwa etage utakuta kaiko ya kabambi inaandikwa Eternal Congo.
Pale ndo unaingia mkituo, na ukifika mkituo consultation ni bure, tuna consulte kwa bure ili tusaidie waraia wetu, wakaaji wetu wa Uvira na pembezoni. Na kisha consultation kuwa bure, we raia sasa unaleta mchango wako wa kusupporter fiche. Unanunua fiche kwa 3,000. Fiche itasaidia tuandike ile magonjwa yako yote, ndio maana unasupporter na we ile fiche kwa 3,000. Ndio.
Kwa wale ambao wangependa labda kutafuta kwa njia ya simu, ni namba zipi ambazo wanaweza tumia ili kuweza kufika hapa kituoni kwa urahisi?
Ndio, namba ninayo tu ni moja, ni namba ya kawaida, tena ni namba ya WhatsApp, ni 081 26 29 38 3. Tunaweza kurudilia tena 081 26 29 38 3. Hiyo ndo namba yangu, unaweza nitafuta na usiku inakuwaka wazi wazi kabisa, na connexion internet iko tu wazi saa yote.
Raia ya Uvira inahangaika sana na magonjwa. Una neno gani la kuongea na raia ya Uvira kwa ajili ya kuweza kuja kujitibia hapa?
Ndiyo, mara kwa mara naoneshaka raia ya Uvira tusihangaike tena kwa kutunzisha magonjwa sugu, eti mara niende Nairobi, niende Burundi, niende wapi, hii bugonjwa ishanihangaisha sana. Hapana, pale ya kwenda Chine, Bashinois ndo balikuya hapa kwetu Uvira ili watusaidie, usilipe tena transport, usilipe tena visa, utunziwe hapa hapa kama gisi walivyo wanaweza kukutunza kipindi unaenda kule Chine. Na ndo maana tuko tunasii wa raia wetu, médecine chinoise iko médecine yenye iko importée na inaomba kabisa tuifuatilie, isha kuwa miongoni mwetu, haina budi tena twende tuitafutie mbali. Hiyo ndo shauri nao saidia wakaji wetu wa Uvira.
Nakushukuru sana daktari.
Ndio.